E bwana mtazamaji wa Lokoma TV, na hili ndo dambwe la michezo, na leo hii tupo na gwiji kabisa, mtangazaji, mwandaaji wa vipindi vya kimichezo na vipindi vingine ndani ya East Africa Radio na East Africa TV, si mwingine ni JUSTINE KESSY. Yeye ndo anakwenda kuamua kesi ya maswali yako yote ambayo amenipa nije nimuulize. Kubwa tunakwenda kuangalia mchezo uliotamatika mwishoni mwa juma, klabu ya Yanga ikitoka sare dhidi ya Giant wa Africa National Al ya 1-1, lakini kule nchini Botswana Makirikiri Simba alitoka sare ya 0-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Yameibuka maneno mengi sana. Miongoni mwa swali la kwanza kabisa, watu wanaamini kwamba Yanga amepiga mpira mkubwa sana kuliko ambavyo Simba alikutana na National Al kwenye African Football League, lakini wapo wanaamini pia takwimu zinakataa, mbona kama Simba anapendelewa na takwimu lakini Yanga ananyimwa na takwimu. Lakini haya yote ni maswali ambayo tutakwenda kuzungumza JUSTINE KESSY. Lakini nini ambacho Simba na Yanga wafanye sasa kuelekea mchezo ya inayofuata ya hatua makundi klabu bingwa barani Afrika? Simba anakwenda mfalme wa tano pale nchini Morocco, lakini Yanga anakwenda kwenye nchi ya ardhi ya kiongozi wa kwanza wa uhuru barani Afrika Kwame Nkrumah, anamaanisha nchi ya Ghana. Lakini baada ya hapo tutakwenda kuangalia tetesi za usajili. Je, ni kweli Chivaviro ni mwananchi? Je, Pacome kweli inabidi watu waombe Mungu baki klabu ya Yanga? Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo Justine atajibu hizo kesi. Bwana JUSTINE KESSY, kaka mkubwa, kwanza tumeshuhudia shughuli imekamilika juma lililopita. Mmoja alikuwa nje, mwingine alikuwa ndani, wakubwa wawili kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Mwananchi ametoka sare dhidi ya National Al.
Yeah.
Baada ya mchezo, wapo waliosema Yanga ilipofikia hapa inakosa vitu vichache tu kwenda kupata ushindi na wakubwa wa Afrika, lakini wapo wanaamini pia Yanga aliperform vizuri sana, lakini wapo wanaamini hapana, performance ya Simba na ya African Football League na Mwarabu ilikuwa ni ya kiwango cha juu sana. Tathmini yako kwa mchezo, lakini kipi ambacho nakisema kwa wanaoamini kwamba Mwananchi alikuwa bora, wapo wanaamini pia Simba alikuwa bora zaidi? Karibu sana.
Katika dunia ya mpira wa miguu ulimwenguni, kitu kinaitwa comeback always huwa kina thamani zaidi. Kati ya Simba na Yanga nani alikuwa anafanya comeback? Yaani matokeo ya nani alikuwa ni comeback pale Benjamin?
Yanga mwenyewe alirudi kipindi cha pili akakomboa, lakini mnyama kule naye alikuwa anarudi kwenye mchezo, ikiwekwa anaenda anakomboa.
Sasa hakuna kitu ambacho kuna muda unaitwa, yani kuna moment inaitwa crucial time, na ndivyo ambavyo ubora ambao sifa zote ambazo Sir Alex Ferguson amekuwa akisifika kwa sababu ya crucial time, na leo hii tunamzungumza Ole Gunnar Solskjaer, yes, one of the best wanaitwa super sub kuwahi kutokea ulimwenguni, na vikubwa ni kwamba magoli yake ambayo ameyafunga kwa wastani wa dakika 80 kwa 90 katika maisha yake ya soka ndio magoli yake kwa asilimia 50 aliyoyafunga akiwa Manchester United. So hakuna kitu kingine chochote ambacho Solskjaer ambacho unaweza ukamzungumza kwenye mpira wa miguu. Maana yake umeona hiko ni kitu special ambacho ni sifa ambayo alikuwa akipewa Sir Alex Ferguson. Yes, kocha aliyetoka Dar es Salaam Yanga Afrika, kocha Nabi. Sifa za pekee ambazo huwa anapewa ni uwezo wake wa kufanya sub na kuleta mabadiliko katika mchezo. Tumeona akifanya hivyo na hata mchezo wake wa mwisho wa ligi dhidi ya Wydad Casablanca, yes, wa ligi, yes, na alipata matokeo ya 3-1 kama unakumbuka huo mchezo. Alifanya sub dakika ya 80 akaingiza wachezaji wawili, mmoja akaasisti na baadaye akafunga na mmoja aliyeasistiwa ndo aliofunga. So moja kati ya sifa za Nabi ni leo hii Gamondi analalamikiwa ni kutokuwa na uwezo wa kuzichanga karata zake kwenye sub. Maana yake haamini zaidi wachezaji waliokuwa kwenye benchi au hawezi kutumia silaha za wachezaji ambao wako kwenye benchi. Mwaka jana Simba imelalamikiwa na tumemsikia MVP mara mbili wa ligi yetu Clatous Chota Chama akisema kwa kinywa chake kwamba moja kati ya vitu ambavyo walikuwa na lack msimu uliopita ni kuwa na kutokuwa na depth of squad kubwa ya rotation ya kikosi chao ambacho kina uwiano. Hata tuliona mchezo dhidi ya Namungo ambao walitoka sare ya 1-1 kule Lindi kabla ya kukutana nusu fainali na ilikuwa na Azam, kabla ya kutolewa walipumzisha wachezaji wao ili mradi wale nyota waje wacheze mchezo wa nusu fainali, na kilichotokea tuliona, na ndio ubingwa uliishia pale wa ligi kuu Tanzania bara kwa maana NBC Premier League.
Azam Federation ile.
Yes, let's talk about stats. Yes, inawezekana stats kwenye ball possession Simba labda alipata let's say 70 kwa 30 ya Al Ahly. Flow ya mchezo ilikupendeza? Matukio gani ambayo unayakumbuka ya Simba ilikuwa unasema kabisa tukio hili kweli tunalicount kama moja kati ya matukio makubwa yaliyotokea katika miezi miwili iliyopita Afrika? Tukio gani?
Hapana, sikumbuki mimi. Sikumbuki.
Lakini mchezo wa Al Ahly na Yanga hapa tunaongelea goli la wiki bora la CAF Champions League.
Matukio ni mengi sana ambayo Pacome Zouzoua, Zidane wa Ivory Coast.
You see? Mpaka sasa sielewi alipitaje pitaje eneo lile. Moja kati ya nguzo ngumu zaidi kuzipasua katika dunia ya mpira wa miguu duniani, sio Afrika, duniani ni timu za Kiarabu zinapokuwa zimeweka basi. Na mchezo wao dunia nzima inasifika ni watu wanaocheza mpira wa counter attack. Wanalipaki basi lao vizuri, wanadominate eneo lao la katikati kuja kwao, mpira hawauchezei wao, wanakuachia wewe uwe nao. Ndio sifa kubwa. Nabi peke yake ndo anajitofautisha na makocha almost 80% ya makocha wa Kiarabu wenye asili ya Kiarabu, ndo ambaye anaweza akakaa na mpira muda mrefu. Lakini tunaona hata Benchika hawezi kukaa nao sana, ila anapata matokeo. Tuliona hivyo Yanga ilikuwaje USM Alger dhidi ya Yanga mechi ya awali Benjamin na mechi ya marejeano kule, dakika 5 Yanga akapata goli la penati. Baada ya hapo spidi aliyoipata goli la kwanza kwa njia ya penalty, tuliamini ni rahisi sana Yanga siku ile kupata magoli mawili.
Kizaza.
Kama umpata goli dakika ya 5 kwa penalty, kwanza mpinzani anapagawa. Benchika alipagawa. Kwa sifa moja yao ni uwezo wao wa kuliweka vizuri basi lao. Kwanza wana vitu vinne ambavyo uwanjani wamepewa: energy, uvumilivu, smart, yani kufatisha maelekezo waliopewa, kucheza kwa mfumo.
Vitu gani? Sawa.
Yani kama una mchezaji, watu wengi huwa wanaongea afu mimi siwaelewi. Mohamed Salah ana skills, anachezea mpira au anakimbizaga mpira?
Salah ni mtu wa matukio sana.
Anachezea mpira kweli?
Hapana, sio mtu yeye sio kama hana huo ujuzi huo.
Hakunaga hiyo sifa kwa Waarabu. Mchezo ambao tuliona Morocco, not Morocco, I mean, Galatasaray dhidi ya Manchester United. Hakim Ziyech, Morocco yule, sawa, alipata foul hizi zote kafanya wapi?
Mbili. Kunyavu.
Kingine kipi alichokifanya kwenye ule mechi?
Matukio kino hayo tu, ulipiga matukio muhimu kaka nyavuni, Waarabu ndo hao.
Ndo kufuatisha maelekezo, smart. Hawanaga vitu vya ziada, hata wapewe nini.
Sema kwa kuna fundi ndo Mohamed Abu Trika alikuwa mnyama sana.
Then yuko wapi? Yaani alienda wapi?
Alishia National Rally tu.
Umeona sasa hapo anachokiongea. Hawanaga hayo mambo mengi, na ndio maana sio kwamba hawawezi. Yaani unaona Zinedine Zidane alikuwa na vitu vya kina Gaucho, vya kina Okocha, lakini yeye alikuwa more wanaitwa objective players, footballers, kwa sababu alikuwa anafanya hayo, anaenda anatoa assist. Alikuwa anayafanya hayo, anaenda anafunga goli. Na ukiangalia magoli ya Zidane yote mazuri. Benzema akifunga goli unasema yes, hili goli. Benzema amekaa na Ronaldo almost 6 of 7 years wakiwa Real Madrid. Niko sahihi?
Kabisa kabisa.
Sawa eh?
Ndio.
Na wamebeba makombe ya kutosha tu ya UEFA, ya ligi nini, si ndivyo? Ulisikia hata siku moja Benzema aliwahi kusema, oh, mimi wajibu wangu mama ni kufunga kwa sababu ni striker, then wewe Cristiano ni kiungo mshambuliaji unichezeshe mimi. Ushasikia akilalamika?
Sijawahi kusikia.
Amemtumikia, si ndivyo?
Kabisa.
Mwaka uliofuata Zidane, Benzema
Timu ikawa kwake.
na alienda kuchukua Ballon d'Or, kuchukua.
Kachukua Ballon d'Or.
Alichukua top scorer kuchukua.
Kachukua
Ndo wako hivyo, ndo nidhamu hiyo nilokuwa nakwambia. Uvumilivu, nidhamu. Aboutrika huyo hapo. I mean Amrabat Sofian.
Amrabat.
Umeelewa? Yuko pale United kabisa, yani ni eneo ambalo Casemiro, holding midfielder wa level ya kidunia. Sawa? Kumleta mbadala wake yeye, usifikiri labda Ten Hag au taasisi ya Manchester United haikuliangalia hilo. Duniani kuna ma holding midfielders wangapi?
Wengi.
Umeelewa vizuri? Lakini kwa nini umeenda kumchukua yeye? Ni watu ambao wana nidhamu ya hali ya juu. Ndio maana hata kuna kipindi wakati wanaingia nusu finali walikwambia hii sio kwa ajili ya Waafrika, hii ni kwa ajili ya Jamhuri ya Waarabu. Umeelewa? Kwa sababu wanaamini, mimi sipo katika hiyo siasa yao, lakini wanaamini kuna vitu wanavyo vya ziada. Lakini let's talk about reality. Mabingwa mara nyingi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa ngazi ya klabu ni nani?
Mara 11 National Rally.
Mabingwa mara nyingi wa AFCON Afrika ni nani?
Misri mara 6, I think so.
Kuna kitu pale, kuna utofauti kidogo. Lakini nyinyi huku mnasema ah, kocha Balaa Kanu we wanapiga chenga.
Na ndo timu langu mimi Nigeria.
Wewe ulisikia wapi Mwarabu anasifika kupiga chenga au kupiga danadana?
Sio sifa yao kubwa inawatambulisha kwenye dunia ya mpira.
Na sio mambo yao hayo. Wao ni mambo yao ni kufanya vile vitu ambavyo vinatakikana. Sasa ukiona unafanya comeback kwenye timu bora Afrika kwa mwaka wa 20, yani mimi sitaki kurudi huko nyuma, akili yangu ilikuwa haijatengemaa.
Naweka tu 2003 mpaka mwaka 2023. Kwanza ukumbuke ni timu ya karne Afrika. Unazungumzia Al Ahly. Sawa? Wanafunga goli dakika ya 85. Afu unakuja wewe dakika zinaongezwa dakika za nyongeza, mnaja mnafanya comeback ambayo sio ya kitoto, unachukua mpira kwenye goli unawapeleka kati, twende tukaanze tena.
Dakika 90 nyongeza
Yani maana yake wewe mkubwa kuliko yeye. That's the meaning, kwa sababu timu ndogo huwa pale inaenda kujizatiti kukaba, si imechomoa kwa timu kubwa. Na kuuliza wewe
wangeshangilia, lakini Yanga amechukua mali.
kwamba yani sisi ndo tulideserve kupata alama tatu, sio wewe. Hata hii moja umetupora.
Pacome alivyochukua na kimela katikati, anawaambia Waarabu
Ndo tafsiri yake kwamba sisi ndo tunastahili kuwa washindi wa huu mchezo. Let me ask you something.
nyinyi mmetuchora.
Nani alistahili kuwa mshindi wa ule mchezo?
Unanipa wakati mgumu hivyo Justin.
Mwarabu aliamua kuwaheshimu Yanga first half.
Kabisa kabisa.
Yanga wakaperform balaa. Yanga wakataka kurejea makosa waliyofanya kule na Belouizdad. Kwa sababu walicheza dakika zote 90, sawa?
Nataka
Second half Mwarabu akasema a, hawa hawawezi kurudia makosa yale. Watatufungua tu. Ngoja na sisi tufunguke. Walifunguka, Mwarabu akufunguka.
Kafunga kipindi cha pili kwenye hali ya kushtua.
Ubora wake, sawa?
Watu wakasema sasa kama ndio hivi itakuwaje?
Watu hatukutaraji kwamba kawaida yao. Na alipata alama, alipata goli ya kupata dakika ambazo ndo muda ambao wa kupata watu ushindi.
Alipata goli baada ya pressure kubwa sana.
Yaani klabu kubwa ndo mida yao ile 85 7 kwanza 83 mpaka dakika 89.
Ndio mida ya Waarabu kwa muda wanalala chini.
Yes. Pale tena ni muda wako. Sawa. Lakini tunafahamu iwapo timu kubwa inakutana na timu ndogo, timu ndogo ikipata sare utajuta timu kubwa. Kweli sio kweli?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tulivyotegemea Yanga alivyopata lile goli, itakiwa Yanga ndo aje akafanyaje, akalipa kibasi.
Ndio.
Nani baada ya kuchomoa, nani mpira aliutaka?
Bwana National alipaki basi Yanga akaamua kufungua koki.
Ndo performance tunayozungumza.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.